Katika mwezi huu mtukufu kwa namna ambavyo watu wanafuturisha. Juzi tumeona kuna maneno yameibuka kati ya mashehe na wasanii ambao pia wanafuturisha.
Ndio.
Tumeona Alikiba akaingia kwenye maneno na moja kati ya mashehe wakubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna maneno ambayo yanamhusu msanii wa muziki Diamond Platnumz Nasibu Abdul. Baada ya kufuturisha, kuna watu wameenda kukosoa kusema ya kwamba anafuturisha wasanii wenzake pamoja na matajiri na kuacha watu ambao hawajiwezi. Hii vipi hii shehe?
Naam, alhamdulillah. Kwanza nashukuru sana waandishi wa habari kuweza kuniuliza swali hili. Mimi ni mtu pia wa mitandao, nimeweza kutizama katika mitandao, nimekuta habari kama hizi. Ndugu zangu, kwanza nitoe tamko, mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, watakao wa ataki, ndivyo eh? Watakao wa ataki mashekhe ambao wameenda katika iftari. Kwanza iftari ya yule msanii anaitwa Diamond, ameenda shekhe wetu wa mkoa, kipenzi chetu, mwalimu mwenye elimu kubwa sana, mwenye hekima kubwa sana, Shekhe Warid. Sheikh Warid alikuwepo. Mimi niseme kwamba Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, mimi hapa, atakaye waataki mashekhe, hususan atakaye mwataki Sheikh Warid, mimi huyu ni baba yangu, huyu mimi ni mlezi wangu, huyu mimi ni shekhe wangu, huyu mimi ni mwalimu wangu, ni kipenzi changu. Atakaye mwataki hususan shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi nitakula naye sahani moja. Sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, sisi ni wale ambao tuko karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kila siku namwambia Mwenyezi Mungu ninachomuomba Mwenyezi Mungu ananijibu. Naweza nikasema kesho usiamke, uamki kweli. Kwa hiyo nyie ambao mnajitia mashekhe sana, mmesoma sana, mnaona Sheikh Walidi kwenda katika shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kwenda kwenye iftari ya Diamond amekosea. Nyie mnakosea. Hebu kwanza hebu yasikilize maneno ile hutuba yake aliyoitoa kwenye iftari ya Diamond. Halafu bona sisi tumekuwa hivi Waislamu, mashekhe gani nyie? Mashekhe nashindwa, sina kinywa mimi cha kuwanenea vibaya watumishi wa Mungu, mashekhe wanaifanya kazi ya Mungu kwa sababu hawa ni warithi wa mitume. Nimelelewa mimi katika maadili yaliyokuwa mema, lakini pia napata uzito. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuweza kumsema Sheikh Warid? Sheikh Warid kwamba ameenda pale, mashekhe ameenda kujiaibisha, kujishusha blandi. Wewe vipi
Wanasema kwamba wameenda kwenye msanii wa Bongo Flava, lakini pia msanii ambaye anavaa misalaba shingoni,
kwenye msanii wa Bongo Flava? Hawa watu wanakosea. Ujue Diamond si rahisi sana kumpata katika misikiti. Pale Sheikh Warid amepata nafasi ya kwenda kumnasihi. Baada ya sisi kumpongeza Diamond, kwanza mimi nampongeza Diamond utaratibu aliofanya. Diamond afanye kila Ramadhani, na namwombea hata baada ya mwezi mtukufu Ramadhani awe anaziandaa hizi event. Iftari ilipoandaliwa mimi nilipata mwaliko, lakini nilikuwa nje ya Dar es Salaam, sikuwa Dar es Salaam, kwa hiyo nikashindwa kuweza kufika kwenye tukio lile. Lau ningelikuwepo Dar es Salaam ningefia kwenye tukio lile. Na msanii yoyote hata kama sio Muislamu, hana dini kabisa, mpagani, akiandaa tukio la namna hii la kufuturisha watu, la kuwalisha watu vyakula, mimi nakwenda. Kwa sababu gani? Hili ni swala kwanza ni swala la kwanza la kijamii, lina kuonesha kwamba huyu kwa kuwa yeye yuko karibu na jamii. Lakini pia wanaosema kwa wengi wanamlaumu Diamond kwa kuandaa iftari kwamba ametoa kadi. Utaratibu huu mimi niseme kwamba nimpongeze, lakini nimshauri mwakani asiweze kufanya kama hivi. Mwakani afanye kama anavyofanya mbunge wa jimbo la Mkuranga ambaye ni waziri wa ujenzi, mnamjua Abdallah Hamisi Ulega. Ulega anaandaa tukio kama hili, anawawekea watu katika mifuko, vijana wanagawa, aliyo Muislamu, asiyokuwa Muislamu, aliyofunga ambaye hajafunga. Hili pia litamwepusha lawama, kwa sababu kuna watu ambao hata uwafanyie vipi hawawezi kusema kwamba umetufanyia jambo zuri, hata uwafanyie vipi, yani hao ni mahasid. Diamond, mimi zile video wakati nazitizama niliona anagawa bahasha. Mliona nyinyi?
bahasha
Nyinyi waandishi wa habari mliona anagawa bahasha kwa mkono kuwagawia watoto mayatima na wajane waliohudhuria pale ndani.
ambao waliozulia pale.
Tena sio kuwagawia pesa tu, akawagawia na zile sabuni zake. Na Mwenyezi Mungu hizi sabuni zake mimi nimezibariki, zitatoka sana kwa sababu zimefunguliwa, amewapa kwanza watu, hajawauzia, yani ameizindua kwa kuitolea sadaka. Mungu atamjalia kila la kheri. Kwa hiyo mnaomwataki Diamond kwamba amefanya tukio baya, mara watu wengine wamekaa nje, huwezi kuwaridhisha watu wote na huwezi kupenda watu wote. Mimi unaniona hapa, sipendwi na watu wote. Hata mimi pia ni kipenzi sana cha majini, lakini majini wabaya mimi hawanipendi, wananichukia sababu wakiniona wanajua tumeona moto.
Umeelewa uzuri? Majini wazuri mimi ndio wanaonipenda. Kwa hiyo huwezi kupendwa na watu wote. Kwa hiyo tukio alilofanya Diamond nimpongeze na wasanii wengine wa mwige, na ili liwe ni kila mwaka. Ila mwakani sasa abadilishe utaratibu inshallah, iwe sasa ni kwa watu wote, mifuko anatoa ni mifuko inshallah.
Moja la mwisho, Alikiba kurushiana maneno na Shehe Dr.
Ndala.
Sule, hii imekaaje? Maana Alikiba amesema lake, Dr. Sule kajibu, hii imekaaje?
Alikiba nimpongeze. Kwanza huyu ni kijana aliyolelewa katika akhlaq na tabia za Kiislamu. Hakurushiana maneno, ni mtu ambaye alitumia busara sana. Na namtafuta, nitampigia simu nimpe hongera yake. Ni maneno mazuri sana. Ni maneno mazuri sana. Na mimi huwa sina desturi ya kuwazungumzia watu. Kwamba mimi nimzungumzie mtu ili niende mjini, hapana. Mimi nilipo tu hapa ni blind. Sababu mimi sijulikani na watu tu, najulikana mpaka na majini. Sasa natisha sitishi. Yaani mimi sijulikani na watu tu, mpaka majini wananitambua, wachawi wananitambua kwamba yupo mwamba Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, majini wa baharini na nchi kavu. Natosha tu, ni brand tosha. Kwa hiyo hili swala la kutupia na maneno pia linakuwa sio swala zuri sana. Hii ni desturi ya watoto wa njia ndoa, wanaalamu ndio waliokuwa na maneno kama haya ya kutupiana tupiana tupiana maneno. Kwa hiyo kama shekhe watumie busara waweze kuelewekana sawa, na sisi pale ambapo tunapokosea tutafutane namna nzuri ya kuelekezana. Tusielekezana, tusije tukawa wenye kuelekezana kama yule kijana wa Temeke, yule mwanaharamu wa Temeke. Yaani tusiwe tunaelekezana kama watu wa Temeke, kama yule mtu mmoja wa Temeke, sitaki nimtaje jina. Yaani unaelekeza kijazba jazba. Usimuelekeze mtu kijazba. Mimi usinilazimishe nivae viatu vyako, usinilazimishe mimi na wewe tuwe sawa. Hatuwezi kuwa sawa jamani. Kwa hiyo tunapokosea tuelimishane kwa uzuri, kwa maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa laini. Tukifanya hivyo tutapata baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, kwa kumalizia tu, hili ni swali la mwisho ambapo hakutokuwa na swali jingine. Unaongoza dua pale katika kituo chako, lakini pia sehemu mbalimbali ambazo unakuwa unakwenda unaenda na taratibu za dua. Kuna baadhi ya watu wanadharau dua, labda unawaambiaje kuhusu watu ambao wanadharau dua na wale ambao wanakubali dua?
Kwanza niwaambie dua ni sala moja kubwa sana. Ad-dua huwa al-ibada. Dua mnajua maana yake? Dua ni ibada. Ibada inachezewa, ibada inadharauliwa. Kwa hiyo watu wazinduke, dua ni ibada kubwa sana, na Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa. Yaani Mungu anapenda sana kuombwa. Swala la mtu mja kumwomba Mungu, kwanza Mungu anafurahi. Yaani swala la mtu kumwelekezea shida Allah, Allah anakubali, Mungu anakubali. Kwa sababu umemuomba yeye mwenye mamlaka ya kuombwa, umemuomba yeye aliyosema niombeni nitakujibuni. Tunamuomba yule aliyosema kwamba tutakapokuwa na shida tufanyeje? Tumuombe yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomuomba Mwenyezi Mungu ni swala moja kubwa sana. Lakini pia niongeze katika hili kama mtaniruhusu ndugu zangu, kwamba kipindi hiki cha Ramadhani kuwafuturisha wasiokuwa na uwezo ni swala moja zuri sana. Lakini pia unapowafuturisha inakuwa ni sababu ya funga yako kukubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nichukue fursa hii kuwapongeza watu wote pasi na kujali dini zao, pasi na kujali makabila yao, kwa sababu ndugu zangu waandishi wa habari, nimeona mpaka wasiokuwa ni Waislamu wanatoa sadaka, nimeona mpaka wasiokuwa na dini wanatoa sadaka kuwahurumia kipindi hiki cha Ramadhani ili watu waweze kupata iftari. Nitumie fursa hii kuzipongeza taasisi zote ambazo zimefanya tukio la kuwafuturisha watu pasi na kuwabagua, ikiwemo taasisi ya JMAT, lakini pia taasisi mbalimbali ambazo zinafanya tukio hili. Lakini pia nimpongeze, nichukue fursa hii kumpongeza bwana mmoja anaitwa Saidi Rugumi, anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa Chief Godlove, anafanya kazi nzuri sana. Huyu Chief Godlove niliona, niliwahi kusema siku za nyuma, hata mimi katika iftari niliyoandaa ameambia Sharifu, nitaleta viroba 100 vya biriani. Chief Godlove analeta viroba 100 vya biriani. Si 29 analeta viroba 100 vya biriani. Chief God amenipigia simu, anaambia Sharifu, nitakuletea viroba 100 vya biriani, watoto wale, watu wafuturu kwa pamoja. Kwa hiyo nampongeza, na ukifanya wema wowote Mwenyezi Mungu ndiyo analipa. Mashehe, ndugu zangu, tusigawiane moto na pepo kama Dulla Makabila, mwanangu pita huku. Yaani kwamba tunapeana moto na tunapeana pepo. Leo bwana Mwingi amekosea, au bwana Msasani amekosea, au bwana Nyundo amekosea, au nani Msasani Bato amekosea.
Bato
Mimi nakupa pepo nakupa moto. Namna gani bwana? Tupeane kheri, na ukumbuke unapomnyoshia mwenzako kidole hicho kimoja, vingapi vimekurudia?
kimoja vinne.
Vinne vimekurudia wewe. Kwa hiyo tuombeane kheri, Na insha Allah tutakapoambia na kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia. Sisi wa Tanzania ni wamoja, tusibaguane kwa dini zetu, kwa kabila yetu, kwa mataifa yetu. Sisi ni wamoja, tupendane. Ndivyo tukipendana ndio maana nchi yetu inakuwa na nini? Inakuwa na baraka, inakuwa na upendo. Unaona rais wetu anahamasisha sana upendo, mufti wetu anahamasisha sana nini? Upendo. Tusichukiane, Muislamu asimchukie Mkristo na Mkristo asimchukie Muislamu. Na mimi ni sharifu wa watu wote, watu wote. Mimi ni shekhe wa watu wote, wapagani, wasiokuwa na dini. Yani kama wewe njoo kwangu, mimi ni shekhe wa watu wote, na ninajivunia Mwenyezi Mungu kuweza kunipa wito huu wa kutoa huduma kwa watu wote pasi na kubagua dini zao wala kabila zao. Kama kuna nyongeza katika swali ulizeni.
Hakuna. Shukrani.
Harmonize siku ya juzi katika michezo ya Samia Cup.
Yeah.
Hapa na tumetoka airport pale Terminal 1 kupokea ugeni mkubwa kutokea nchini Kenya. Lipi kwanza ambalo nataka kuambia Watanzania na wale ambao labda wametoka nje ya Tanzania wanafuatilia mitandao ya kijamii?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, ambaye tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Jumanne, Mwenyezi Mungu ametujalia na amenijalia na amenichagua na amenitunuku tunu kubwa sana ambayo sitoisahau katika maisha yangu ya kuweza kuupokea ugeni mkubwa kutoka katika ardhi ya Kenya, Sheikh Sharif Al-Hatim na Sayyid Abdul Qadir, Allahu Akbar, bingwa huyu na mlezi wetu katika tarika, kipenzi chetu, simba wa Tarikatul Qadriya, tarika zote huyu ndiyo simba wetu. Wallahi ni ugeni ambao nina furaha kweli, nina furaha sana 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 sana, lakini pia ninakushukuruni sana waandishi wa habari kuweza kuja katika swala hili. Kwanza mmeniheshimisha nilipokuiteni kwamba leo tuna swala kubwa sana, mkaja. Wallahi ni swala moja kubwa sana. Hii ndio miamba, yani hawa ni wanachuoni ambao mimi najivunia nao, ni mashehe zangu ambao mimi napata kutembea kifua mbele kuweza kwenda kuweza kuwa nao hawa mashehe. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa Masjidi Mtoro chini ya Sheikh Abbas, lakini pia ni shukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya mlezi wetu, baba yetu, kipenzi chetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na nizishukuru taasisi zote ambazo zimeweza kuniamini mimi. Wapo watu wangapi subhanallah, wa kuweza kuniamini mimi kuweza kwenda kuupokea ugeni mkubwa kama huu. Wallahi nimefurahi sana. Sheikh Abbas nilimwambia ugeni huu naupokea, amemwambia Sharifu, ya wallahi sisi tu katika majukumu huku ya Busati la Mtoro. Wallahi ugeni huu mimi kuupokea hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ni ugeni ambao tunasema kwamba hii ni fursa moja kubwa sana. Niwaalike kwamba Alhamisi ya wiki hii itakuwa ni tarehe ngapi? Alhamisi ya wiki hii tarehe 27, tarehe 27 itakuwa Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa. Tutakuwa tuna mkesho mkubwa. Unaposikia mkesha usiosaulika, mkesho wa kwenda kukutana na mamia na maelfu ya watu, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yakini. Ni usiku ambao hautosaulika. Mmesikia mikesho isiyosaulika, huu ndio mkesho original, usiku wa Lailatul Qadr ambao utahudhuriwa na viongozi mbalimbali, mashekhe mbalimbali, pia mufti wetu, mlezi wetu pale msikiti wa Mtoro Kariakoo. Kwa hiyo tunawalika watu wote, pia hata daku itakuwepo na kualikeni mjeni kwa wingi, msibaki nyumbani. Lakini pia wakazi wa Zanzibar, wakazi wa Unguja, siku ya Ijumaa tutakuwa pale msikiti wa Osman Maalim. Kwa hiyo hii timu nzima hii, Sheikh Al-Hat Sharif Al-Hatim na Sheikh Sayyidina Abdul Qadir na yeye pia atakuwepo. Kwa hiyo tujeni tuweze kupata faida hizi biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Pia tutakuwa tuko na dua maalum ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na kumwombea rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, lakini pia dua nyingi sana kumwombea mlezi wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mufti wa Tanzania. Kwa hiyo ni waalika Waislamu wote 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 tukaujaze msikiti wa Mtoro, lakini pia na kualika walika sana wakazi wa Zanzibar tukaujaze msikiti wa Zanzibar pale kwa Sheikh Osman Maalim. Huu ni ugeni ambao wallahi ni surprise kubwa sana, na tunakwenda kupata faida kwa sababu imekuja miamba ya twarika, amekuja mlezi wa twarika. Wale wanaopinga maulidi, wale wanaosema maswala ya itirafu, amekuja mwamba mwenye twarika yake, mlezi wetu wa twarika, simba wa twarika amekuja. Kwa hiyo wale wapinga pinga maulidi jiandaeni, chuma kimefika Dar es Salaam leo tumekipokea, lakini pia chuma kitoka hapa tutakuwa Zanzibar biaunillahi subhanahu wa ta'ala.
Wakati tukiwa tunaelekea kumaliza kwenye kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kumekuwa na matukio mengi tumekuwa tukiona yakiandaliwa na watu baadhi.
Naam. Ndio.
Vipi kwa Firdaus Center?
Ndio.
Tutegemee nini labda kwenye Idi ama?
Naam, Firdaus Dua Center kila Ramadhani kuanzia mwezi mosi tumekuwa ni wenye kufuturisha. Tunaandaa event za iftari, mwaka huu tumeandaa event ya iftari Arusha pale. Alhamdulillah ilikuwa uzuri, ilienda vizuri, lakini kuanzia kumi la kwanza ile chungu mosi tunakuwa tunafuturisha mayatima wasiopungua 400 mpaka 500 na wajane na wasiojiweza. Lakini Jumamosi ya mwisho ya Jumapili ya mwisho ya Ramadhani, na waalikeni pia nyote na waandishi wa habari na nyinyi muwepo, tutakuwa tuna iftari ya watu wote ambao itahudhuriwa mwezi 29 na kualikeni, na huu ni utaratibu wetu wa kila mwaka.
Mwezi 29.
Mwezi 29 tutakuwa tuna tukio kubwa sana lisilosaulika, tutakula na wajane, tutakula na mayatima, tutakuwa tuna dua kubwa pia kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia mlezi wa Firdaus Dua Center Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, na yeye pia atakuwepo kama mlezi na viongozi mbalimbali watakuwepo biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mara shehe, tukizungumza.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.